Katika hatua nyingine, bunge hivi sasa linaijadili bajeti ya Wizara ya Fedha ambayo imebainisha kuwa kwa mwaka huu wa fedha unaoelekea ukingoni wa 2023/2024 wamelipa deni la serikali kwa asilimia 81 mpaka kufikia Aprili mwaka huu, kama anavyoeleza Dr. Mwigulu Nchemba.
Liliidhinisha jumla ya shilingi trilioni 10.48 kwa ajili ya kuhudumia deni la serikali pindi linapoiva. Hadi Aprili 2024 wizara imelipa kwa notisi za madai deni lililoiva jumla ya shilingi trilioni 8.48 sawa na ufanisi wa asilimia 81 ya lengo la mwaka. Kati ya kiasi hicho deni la ndani ni shilingi trilioni 4.63 ikijumuisha riba ya shilingi trilioni 1.98 na mtaji shilingi trilioni 2.65, na deni la nje ni shilingi trilioni 3.83 ikijumuisha riba ya shilingi trilioni 1.34 na mtaji shilingi trilioni 2.49. Kwa upande wa vipaumbele itakuwa ni kutafuta na kukusanya fedha mapato ya shilingi trilioni 44.19 kati ya maoteo yote ya serikali ya kukusanya jumla ya shilingi trilioni 49. Mheshimiwa Spika, kipaumbele kingine ni kuimarisha na kusimamia mifumo ya mapato pamoja na matumizi pamoja na mali za serikali ikiwemo IDRAS, TANCIS, MUSE, NeST, CBMS pamoja na GAMIS. Ya tatu ni kuhudumia deni la serikali kwa wakati na kuboresha kanzidata ya kutunza taarifa za deni. Ya nne ni kutoa elimu ya huduma za kifedha kwa wananchi kwa lengo la kukuza na kudumisha ujumuishi wa fedha hapa nchini. Na tano ni kujenga uwezo wa wakaguzi wa ndani, kamati za ukaguzi pamoja na waratibu wa usimamizi wa vihatarishi katika taasisi.